Jina naitwa Harrison Karanja Githui, mimi ni firefighter recruit. Namshukuru Mungu kwa hii chance, hata nashukuru Nairobi County kwa vile walitupea hii chance ya kuhudumia wana Nairobi, kwa kutupea chance ya kuokoa maisha na kuokoa mali. Hii training haijakuwa rahisi. Kuzima moto sio vile huko mtaani tulikuwa tunafikiria. Tumefunzwa mambo mengi, tumefunzwa jinsi ya kupigana na moto, tumefunzwa jinsi ya kutumia hizi mapipe, kutumia hizi magari, tumefunzwa mambo mengi na tuko tayari kama wana youth kuokoa maisha ya watu na mali hapa mjini Nairobi na Kenya yote.
My name is Sylvia Katu. I'm a recruit for a lady at the Nairobi City County. I thank the City County for giving us this opportunity to be firefighters in the Nairobi City County. We are ready to do the work that is before us. And basically what we've been doing here as firefighters, we've been doing various drills on what you're supposed to be doing on the ground. And we think that with the skills that we've gained from here, we are ready to fight fire in Nairobi City.
My name's Brian Chunguli Kisali, Deputy Director, Fire Rescue and Disaster Management, Nairobi City County Government. Initially, we didn't have enough personnel. The county government employed 300 firefighters. This includes women. This was last year. They're about to go on attachment. From the people who are recruited, we have divers. So in phase 2, we'll have diving equipment. We'll also have VVIP ambulances in case of presidents who come in, we'll have a VVIP ambulance. We'll have a command container.